إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Sifa kamilifu ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye tunayemhimidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye twahitaji msaada kutoka kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye twamkimbilia na kumuomba msamaha kwa yale mapungufu ambayo yako baina yetu na baina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atukinge na shari za nafsi zetu na matendo yetu maovu aliyoongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna wa kumpoteza, na yule aliyepotea bila shaka hakuna wa kumuongoza. Ninakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ninashahidilia kwamba hapana mtume ambaye anastahiki kufatwa kwa haki zama hizi mpaka kiyama kusimama isipokuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mada yangu ni changamoto za misabaka mkoani Makamba. Kwanza kabla ya kufikia hili, ningekuombeni mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekujalieni watu wa Bujumbura kuweza kupata neema ya kupata wanachuoni hao ambao wako karibu zetu. Ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mngeliwakimbilia waweze kusaidieni kunako jambo hilo, kwa sababu sehemu tofauti hawana wasomi wa Qur'ani. Nikilinganisha na mikoa yetu ambayo kwa sasa ni Burunga, ni mikoa minne, ni mkoa wa Makamba, mkoa wa Rumonge na mkoa wa Rutana na mkoa wa Bururi. Naweza kusema ya kwamba hakuna halaka ya kuhifadhisha Qur'ani. Rumonge masha Allah kuna wanachuoni, lakini sidhani ya kwamba kuna halaka ambayo inawafundisha watu Qur'ani na kuhifadhi.
Sizaliwi Rumonge, lakini niko na asili kupitia mzazi wangu. Lakini ukichukua Bururi, uende Rutana, uende Makamba, hili jambo ni adimu sana. Kwanza ninashangaa kuona wanafunzi ni wadogo ambao wamehudhuria katika majlisi hii. Kama tunavyojua, wanaoshiriki katika yani musabakati sio hawa ambao tunaowaona hapa, na halakati ziko nyingi Bujumbura. Kuna ambayo iko Kibenga, kuna ambazo ziko hapa Buyenzi, Cibitoke, Kanyosha na kwingineko Buterere, lakini waliohudhuria ni wadogo. Falhamdulillahi awalan wa akhira. Ningewahusieni kuwafata hawa wanachuoni. Wamezungumzia kwamba kuna yani halakati nyingi hawafundishi ahkamu tajwid, ila wanawasomesha. Mwanafunzi anakuwa anasoma Qur'ani, anamfuata nani? Mwalimu wake. Yani zile makharij anazitoa kwa mwalimu wake, lakini mwalimu wake hamwambii hii ni mada gani mathalan, hamuelekezi. Au wakfu walibtida. Na huu ni mlango mkubwa katika kuisoma Qur'ani. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ningewaomba mashehe, hata kama kuna changamoto nyingi za mashehe katika kipato, ila kwa kujitolea wanaweza kulifanya jambo hili na wakaweka mikakati kama alivyosema mwalimu wetu Sheikh Abdul Aziz, ya kwamba wanafunzi anaanzana na wanafunzi mathalan kadhaa, ila panakuja wanafunzi wengine kabla hajafikia sehemu, unakuta inakuwa ni nzito kuweza kuendeleza jambo hili. Kwa hiyo wangeweka mikakati ya wanafunzi kuweza kuwagawa mathalan, wakajulikana hawa wamefikia wapi katika kiwango hicho cha tajwidi, na kuwaanzisha wengine kunako kiwango kingine. Mkoani kwetu takriban niko na miaka kama 5 niko pale Makamba, lakini nazaliwa pale pale mkoani. Walillahi alhamdu, Allah subhanahu wa ta'ala tujalie 2003 tulikuja kusoma madrasati tahdhib alislamia ambayo inapatikana Buiza barabara ya 3. Na kipindi hicho direkteri mlezi wetu alikuwa ni Sheikh Abdul Aziz, Allah muhifadhi, na amekuwa sababu kubwa ya baadhi kuweza kuisoma Qur'ani hata kama hatukufikia mbali. Mara ya kwanza kuingia katika musabaka ilikuwa 2003 markazi. Ilikuwa nilianza kuingia kwenye musabaka niko na juzu 2, na ndio ilikuwa mara ya kwanza kujua kama kuna musabaka aslan. Tulikuwa tunajua tu kama kusoma Qur'ani, lakini musabaka nimekuja kujua Bujumbura 2003, ndio nimejua kwamba inawezekana mtu akahifadhi Qur'ani kweli. Wakati nimeingia musabaka tulikuwa na wanafunzi wadogo wadogo. Mimi hapo niko na miaka kama 22 takriban, na kwenda kupambana na watoto wa miaka 10, miaka 8, lakini haikunikata nguvu kwa sababu nilijua kile ninachokitafuta. Niliingia kwenye musabaka, tulikuwa wanafunzi Juzuu 2 walikuwa 100 na wanafunzi wadogo wadogo. Nakumbuka hata kwa wakati nimerudia nyumbani pale Kibenga kwa mama yangu mdogo, walikuwepo katika jawaizi wakati wa kutoa zile zawadi, walinicheka sana. Nasema unatoka wa 10 wale watoto wadogo wadogo. Na kweli nitoka wa 10. Mwaka 2004 nikaongeza juzu 2, kwa sababu Bwiza hatukuwa na mfumo wa kusema mtu atahifadhi juzu nyingi. Zilikuwa ni zile juzu za darasa hadi darasa. Mathalan darasa la 4 mtakuwa labda na juzu moja, juzu amma. Darasa la 5 mtakuwa na juzu tabaraka mathalan. Lakini hapakuwepo labda ni tahfidhul Qur'ani, ilikuwa tu ni zile ni juzu ambayo unalihifadhi ili uweze kupasi. Nikahifadhi juzu 4, tukaingia pale. Kadhalika nikapambana nikatoka wa 10. Bimaana sikushuka wala sikupanda. Na nikafanya musabaka na wanafunzi takriban kama 80 na nikatoka wa 10. Nikaingia 2006, kwa sababu 2005 nilikuwa nimekwenda Uganda katika tahfidhul Quran ambayo inaitwa Ubay ibn Ka'b ya Hayatul Alamiya Alislamia ikiongozwa na Sheikh Haruna Muhammad Haruna Bukenya. Lakini hatukumaliza muda mrefu. 2006 nikaingia kwenye robo ya Qur'ani. Robo ya Qur'ani tukasoma pale, pakawa na tafsiri kidogo juzu amma. Pale nilitoka wa kwanza kwenye robo ya Qur'ani. Nimetaka kuonyesha kwamba mimi nimetoka Makamba. Makamba na Bujumbura ni kilomita 100 karibia na 70. Bimaana kama barabara ni nzuri ni masaa 3 gari kwa inakimbia. Tunakuja Bujumbura kuitafuta ilmu. Wanasema kwa ni hii hadithi ya Kirundi kwamba nguamba ikirezi na amenya kochera. Aliyevaa dhahabu haoni kama inang'aa. Kuonesha kwamba nyinyi kwa sababu mko hapa mnawaona wakina Sheikh Ibrahim, Sheikh Shaabani, Sheikh Abdul Azizi, mnawaona tu kama ni wa kawaida. Kwa sababu gani? Wakati wote unaweza kukutana naye barabarani, lakini kuna sehemu yani kupata imamu wa kusoma Qur'ani hata hii mbaya mbaya ni vigumu. Bali kuna sehemu nyingine hata hutuba ya Ijumaa wanaweka kaseti. Mathalan shehe fulani wanaweka pale, wanaika wanasikiliza hutuba kwa kupitia nini? Radio. Kwa hiyo changamoto, nikirejea kwetu, kwanza changamoto ni kubwa sana kunako Qur'ani. Mimi nilipofika pale ilikuwa 2018, 2017, baada ya kuwa nimetoka pale nyumbani. Pale tulikuta kwanza wanafunzi hawasomi. Makamba iko na changamoto toka mwanzo wa Makamba, na ndio yani province ambayo Uislamu wa Burundi ulianzia mkoani Makamba, ukipitia njia ya Kagunga, Kabonga kuingia hadi Nyanza lake,
Mwanafunzi yoyote ambaye amehifadhi Qur'ani yote kuja katika nini misabakati ambayo inafanyika Bujumbura.
ndio Uislamu ulianzia. Lakini ukiangalia katika mikoa ya Burundi inahesabika katika mikoa ya nyuma sana kunako Uislamu. Tuache Qur'ani peke yake.
Ndio maana nazungumzia hili. Baada ya huyu kijana.
Ukihesabia yani mkoani Makamba, Sheikh Ibrahim anapafahamu, Ndio mkoa wa kwanza ambao umepitia walimu wengi.
Na hapo si katika madrasa peke yake, ilibidi tufungue tu kijihalka kidogodogo msikitini, tukachagua baadhi ya siku
Anakuja huyu anamaliza mwaka anaondoka, anakuja huyu anachukua miezi anaondoka, anakuja huyu anachukua miaka mitatu anaondoka.
ili kuwaendeleza hawa tayari wameshainukia,
Kwa hiyo unakuta kuna
hamasa zao zisikatikie katikati. Baada ya kuwa wameziwiliwa na kuwa na masaa machache,
yani kati ya miaka ambayo mwalimu aliyemaliza na kati ya miaka ya mwalimu mwingine, unakuta kuna ufa mkubwa sana, ambapo huyu mwalimu ambaye amefundisha akiondoka watu wanasimama.
kwa tunawahifadhia msikitini, nachagua siku 3, siku ya Jumatatu.
Hautaona watoto kwenda kwa madrasa kwa sababu tayari mwalimu ameondoka. Hiyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya changamoto ya kwamba Uislamu tumewatupia watu fulani. Bimaana kuna mtu mmoja wawili ambao huwa wanasaidia mchango kwa ajili ya kumlipa mwalimu. Hao watu wakishakuwa hawapo au wakaona ya kwamba muda huu hatuna uwezo tena, labda Allah Subhanahu wa Ta'ala amepunguzia kipato, wanaweka mikono juu, wanasema ya kwamba hivi sasa tunaona kwamba hatuna uwezo tena wa kusaidia. Na mwalimu ni binadamu, ana familia, ana mke, ana watoto, anaona ya kwamba siwezi kubakia sehemu hii. Kwa hiyo akiondoka panabakia uwazi. Wale watoto hata kama walikuwa wamefikia kiwango fulani, wakishakaa nyumbani lazima kile kiwango kitarudia chini. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo lililoukumba mji wetu wa Makamba. Walillahi alhamdu, kwa miaka hii mitano tumeweza bifadlillahi wa mannihi, fadhila zote tunazirejesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama tashauna illa an yasha Allah, hakuna mtu anajiwezesha jambo isipokuwa baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwezesha. Tumeweza kupata wanafunzi kama watatu wamehifadhi Qur'ani, lakini pamoja na hivyo kuna changamoto nyingi ambazo tunazozipata mkoani Makamba kupitia shule za kizungu. Tunajua sisi sote ya kwamba yani akili zetu na nyoyo zetu zimekimbilia kwenye dunia pasenti 95. Makamba nadhani tofauti na mikoa mingine. Makamba wanafunzi wanasoma masaa 24, nikimaanisha watoto wanaingia masomo ya kizungu, yani wanasoma mara mbili shule zote. Hata wale watoto wadogo wa chekechea wanasoma mara mbili, asubuhi na jioni. Darasa la kuanzia darasa la tano la sita wako na maetide, wako na etide. Wanafunzi kwa wiki siku 7 wanasoma masaa 6 Qur'ani. Yani wiki nzima wanasoma masaa 6. Bimaana kuna ambao kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la tano wanapatikana Ijumamosi na Ijumapili peke yake. Na hao wa kwanza mpaka la tano wengi wao siku ya Jumapili saa 8 hautowaona. Wazazi wao wanakuwa wamewachukua wamepeleka kwenye maitide huko makurdi swara. Haya, kuanzia darasa la 7 mpaka darasa la 13 wanasoma saa 8 Jumamosi na asubuhi Jumapili. Katika madrasa sisi tunaanza kusoma saa 2 asubuhi mpaka saa 5 asubuhi.
Bimaana ni masaa mangapi? Masaa 3 asubuhi, na jioni tunaingia saa 8:30 mpaka saa 11:30. Ni masaa mangapi? Masaa takriban masaa 3 au masaa 3. Sasa hisabia, wanasoma saa 8 masaa 3, na asubuhi Jumapili masaa 3. Hii ni changamoto kubwa sana. Lakini ukirejea kwenye serikali, hakuna sheria ya serikali, yani ya Wizara ya Elimu, ambayo iliwekwa ya kwamba watu wasome Jumamosi na Jumapili. Isipokuwa hiyo ni msukumo na jitihada za shule. Unakuta hata kuna zile shule tunasema kama ni Islamic, Komibu, Ekofo, na zao tunasema hii ni ya Kiislamu, direktari ni Muislamu, kwenye Ekofo ni Muislamu na kwenye liseni ni Muislamu. Lakini vile vile Ijumamosi na Jumapili hao watoto hatuwapati, na tumekwisha lalamika sana na kuwaitisha hao madirekteri kuweza kuongea nao na kuonyesha kwamba nyinyi fahamuni ya kwamba hii mmeita Islamike. Sasa ina maana gani Islamike ikiwa kama watoto hawatakuwa na uhuru wa kusoma neno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tuonesha hii ni dhulma ambayo tunawadhulumu watoto masaa 6 kwa wiki, ambapo watoto wanasoma wiki nzima siku zote 7 au siku 6. Uadilifu uko wapi? Kwa hiyo ni moja ya changamoto. Kadhalika wazazi bado hawajajua umuhimu wa kuhifadhi Qur'ani na umuhimu wa mashindano ya Qur'ani. Hili jambo bado hawajalijua, ndio maana tuko katika vita na wazazi kuweza kuwakinaisha, kwa sababu wazazi wao wanahitaji watoto waweze kusoma visomo vyote vya dini. Tunajaribu kuwaonyesha kwamba tuna haja kubwa kwanza watoto wajue maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tutaweka visomo vingine tukaweka vyote, Qur'ani itakuwa haina sehemu. Na ndio maana unaona zamani halakati zilikuwa hakuna, hata Bujumbura hazikuwepo, lakini shule za kufundisha dini zilikuwa nyingi. Kwa hiyo Qur'ani kama Qur'ani, na ndio maana unaona madrasa inaitwa ni shule ya Qur'ani, pamoja na kuwa visomo vinafundishwa ni vingi. Kwa hiyo visomo vikiwa vingi, Qur'ani inanyimwa nafasi. Ndio maana utakuta shule nyingi ambazo zilifundisha mwanzo, kwa sababu zilikuwa hazijihitamu na Qur'ani. Mtu alikuwa akimaliza i'dadi hawezi kusoma Qur'ani. Shule pekee ambayo ilikuwa inaipa nguvu Qur'ani ilikuwa ni madrasa Tahdhib, kwa kuwa tulikuwa na mwenye fani yake ya tajwidi, wengi waliweza kufaulu na wanafunzi walikuwa wakijulikana kwamba ni wanafunzi wa madrasa Tahdhib kwa Qur'ani, kwa kuwa kulikuwa umuhimu, hata kama visomo vilikuwa ni vingi, lakini palikuwa msukumo mkubwa. Kwa hiyo hii ni moja katika changamoto ambazo wanazipitia baadhi ya mikoa. Kwanza, kutokuwa na wasomi wenye kuenea, ingalao hata katika visomo vingine, kwa ajili ya kuendeleza Uislamu katika mikoa yao. Hili pia ni tatizo. Ndio maana nikawaelekea vijana nikawaambia, kwanza hawa ambao wako hapa ni wadogo, na wengi ambao tunawaona katika misabakati wengi hawapo, ambapo wangelifika hapa wakasikia ushauri wa mashehe zao, walimu zao, Kunako Qur'ani. Nadhani Qur'ani malengo makubwa sio musabaka. Malengo makubwa ya Qur'ani ni at-tadabbur wat-tafakkur. Afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min 'indi ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Je, hawafikiri, hawazingatii maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'ani? Na lau Qur'ani hii ingelitoka kwa asiye kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mngelikuta ndani yake kuna ikhtilafu nyingi, bimaana kuna mgongano. Leo makafiri wanasema katika Qur'ani kuna mgongano. Ni kwa sababu gani? Kwanza ni makafiri, hawawezi hata kufanya nini? Kufikiria au kuzingatia maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Popote pale utakaposoma katika Qur'ani usifahamu ukaona labda kuna mgongano, jua kwamba ni fahamu yako mbaya na elimu yako ndogo, kwa sababu hata wale walioijua nini Kiarabu, walijua ufasaha, walikuwa na balagha, walishindwa kuleta mfano wa Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaomba sura moja, walishindwa, na ndio ahlul fasaha wal balagha. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaomba walete mfano, lakini walifanya nini? Walishindwa kuleta mfano wa Qur'ani. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia watu wote na majini, qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala wahutubia wote, binadamu na majini, wakusanyike wote, walete mfano wa Qur'ani. Tena waikae hapo waonyeshane, hapa weka hivi, hapa weka hivi, hapa umekosea, fanya hivi, wawe wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la ya'tuna bimithlihi, hawatoleta mfano wake. Ikiwa kama ahlul fasahati wal balagha hawakuweza jambo hilo, ni nani atakayeweza kuleta mfano wa maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo Muislamu, hii aya imeshuka kwa sababu ya makafiri, lakini na wewe Muislamu ambaye hauwezi kuzingatia Qur'ani, jilaumu sana. Kwa sababu gani ujilaumu? Imeshuka kwa kuwaomba wasiokuwa Waislamu wafikirie kunako maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na wazingatie. Ikiwa kama wewe Muislamu haukuweza kuzingatia na kufikiria, jilaumu na kila siku jilaumu. Kwa hiyo malengo ya misabaqat, malengo ya hifdhul Qur'an ni nini? Kuzingatia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshusha aya nyingi kuhusu at-tadabbur bil-Qur'an. Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Hii zote ni katika tadabbur.